Halmashauri ya Bagamoyo ilikuwepo kimoja hapo Sanzale, kingine Dunda, lakini tumeandika barua kwa wenzetu wa DAWASA kwamba Bagamoyo imetanuka, Bagamoyo imekuwa kubwa, vile visima vinatakiwa viwepo vya kutosha ili sisi tunakwenda kufanya kazi ili ule mtambo uweze kuchukua maji kwa maeneo husika. Kama tukio linatokea Mapinga, hatuwezi kurudi tena Bagamoyo Dunda kuja kuchukua maji kurudi kule. Sasa hao wenzetu wameweka visima bila kuja kwetu kuomba ushauri. Visima walivyoweka ni vya tofauti, haviingiliani na stand pipe ya kwetu. Tumeandika barua za kutosha, tumewaambia sana, lakini ushirikiano ni sifuri. Sasa nimeona niliseme hapa lionekane uzito wake kwamba vinahitajika fire hydrant kwa maeneo ambayo sisi ndio tunafahamu, kwa specification ambazo sisi ndio tunafahamu. Wao sio wametumia watu gani, Mheshimiwa Mwenyekiti, wameweka visima ambavyo ile midomo ile inaitwa stand pipe haiingiliani na gari letu, kwa hiyo inakuwa useless. Kwa hiyo nimelisema tena hapo, walichukue waje kwetu, mradi wowote wanaotaka kufanya wa hydrant watu consult sisi kabla ya kufanya mradi huo.
Na kwamba hakikuwa chini yetu, ilikuwa tunatoa huduma kabla huduma haijafika ya DAWASA, lakini kwa sasa hivi tutawasiliana na wenzetu wa RUWASA.
Kwa sababu muhimu kwenu, muhimu kwa wananchi wote wa Bagamoyo, kwa sababu moto hauchagui. Kinaweza kaungua kituo cha polisi, inaweza kaungua DAWASA yenyewe huko, kunaweza kukaungua kokote kule, kwa mwananchi wa kawaida, masoko na kadhalika. Hili ni jambo muhimu katika mambo muhimu ambayo yamezungumzwa leo kwenye baraza hili, na inaonekana kwa maana nani zimamoto, jeshi hilo linakupeni taarifa, lakini utekelezaji haupo, kwa sababu lazima mshirikiane. Wao ndio watendakazi. Mimi nimeshashuhudia mioto kibao, Ames iliwahi kuunguaga ikazimwa, nani wale Kilomosandali ukazimwa, hizi hoteli sio Sheniki zikazimwa, yaani maeneo mengi, Mapinga kwa kuna maduka, yaani ni hivyo. Sasa tunataka taarifa kamili. Kwanza kuja bila taarifa hapa ni kukosea hili baraza. Hili ni baraza la madiwani, litakaloamuliwa hapa hakuna wa kulipingua ndani ya miezi 6. Hata sisi wenyewe hatuwezi kupingua. Kwa hiyo unapokuja kwenye baraza la madiwani, yani uhakikishe umekuja sawa sawa, uwe na taarifa zote. Yaani tukisema neno hapa na nikamaliza kupiga hii nyundo hapa, shughuli imeisha. Labda waziri mwenye dhamana ndio anaweza kuja kupingua kauli ya baraza hili. Sasa si chombo cha kuja tu na kuondoka. Na ndio maana hata pale taarifa za kata zilikuwa zinasomwa, niliwaambia waheshimiwa madiwani wenzangu, someni kile kiapo cha chini. Kwa hiyo kesho ikionekana mmetudanganya kwenye ile taarifa, maana kile kiapo umemthibitishia mkurugenzi taarifa uliyoleta hapa ndani ndio taarifa sawa sawa. Nilikuwa na maana hiyo tu kwamba soma kile kiapo chini, usiseme tunaiwasilisha, tuje kwenye kiapo. Zile tumeelewana hapo. Kwa hiyo tarehe 5 mje mtueleze, maana tayari mshakutana na jeshi la zimamoto na kubainisha yale maeneo ambayo yanatakiwa kuchimbwa na mpango mkakati wa kuchimba hayo maeneo yaliyopendekezwa. Tarehe 5 lazima yaje. Lakini tarehe 5 pia tunakuruhusu pia uje na hii taarifa ya kisima ambacho kimezungumzwa, kinahudumiwa na nani. Kwa staili hiyo maana yake kitakuwa tu kina heng pale, hujui cha nani, yani hujui cha RUWASA, hujui cha DAWASA. Kwa hiyo wananchi watataka maji au maji yanatakiwa yasambazwe maeneo mengine, nani anasambaza na kile ni chanzo haipo. Kwa hiyo tarehe 5 uje na mambo mawili makubwa, na tumekuruhusu uje kwenye baraza hilo kwa ajili ya jambo la fire na jambo la kisima.